Wanalalamika kwamba jamani, Kanumba amekufa, amekufa na sanaa. Lakini kumbe bado watu wapo wanaangalia, wanapambana sasa namna gani ambavyo watafika pale ambako sisi tunataka kufika kwenye masuala ya sanaa. Kwa mimi nikupongeze, ninakuona kwamba wewe ni mtu ambaye utaibeba sana sanaa yetu ya Tanzania, na tayari umeshafanya hivyo. Tumekuona umeenda India, umeenda Bollywood, unakutana na watu mbalimbali, na hata filamu zake ukiziangalia anacheza na Watanzania, lakini vile vile anacheza na watu kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo hapo inatoa fursa sasa yeye kama msanii kuweza kujifunza, na mimi naamini kwamba akienda kule India anaangalia sasa wenzao kule wanafanya nini kwenye masuala ya production. Kwa hiyo naamini
Kuna cha kuzungumza kwani Duma?
mzee wa DSJ, mzee wa DSJ huko huko,
Ah, tunakata. Umenikumbuka eh? Kijana wangu bwana, tumemwajiri hapa Duma TV.
yaani uko vizuri, yaani hujakosea.
Present. Niko vizuri eh? Basi inshallah baraka zako. Ah, makofi jamani. Yeah. Umefunguliwa hapo? Uwanja moja kwa kule. Ili tuanze kuingia na kuona kila eneo na kila nyumba nzima, lakini hasa ni msanii.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo umechukua nyumba nzima.
Ukiingia naye kama la kawaida.
Haiwezi.
Una kila kitu ndani.
Studio.
Na rafiki yangu JMO ameingia kwanza ambayo unaweza kufanya mambo ya sitting hotel au ya aina yoyote.
Unaibadilisha badilisha.
Unaweza kubadilisha. Ndio maana mfano kuonyesha kuna hizi color. Kuna color hii, kuna color ile, kuna color kwa uelewa. Umeelewa? Kuna makochi hapa. Lakini la pili kabisa ni washukuru waandishi wa habari, mmejitoa kwa moyo mmoja. Lakini pia niwakaribishe Duma TV. Lakini pia nimeweza kufungua studio ya kushutia filamu humu humu ndani. Nadhani mmeweza kuziona location tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunafanyia filamu zetu humu. Tutakuwa tunashutia tamthilia yetu ya Chenga. Tutakuwa tunakaribisha makampuni tofauti tofauti kufanya kazi na sisi. Si kana kwamba tuna Duma TV tukipewa kazi na kampuni nyingine yote au TV yote tufanye nao kazi. Hapana. Kumbukeni na wasanii 140. Hawa wasanii wanahitaji kushoot waonekane, si ndio? Lakini Duma TV inashirikiana na Duma Film kutengeneza product ambazo zitauzika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona nikasema ni lazima tuwe na sehemu ambayo tunapatikana. Ifikie hatua Duma awe na address, kwa sababu mpaka viongozi wetu sometimes tunashindwa kutafuta upatikane kwenye simu, lakini hajui atakupata wapi. Nyinyi waandishi wa habari sometimes natupigia simu hatupatikani, lakini hamjui mnatupata wapi. Lakini this time Duma an address, unajua utampata wapi Duma kama
Sasa mimi langu dogo tu ni kumkaribisha mheshimiwa, yeye ataongea zaidi lakini nakupongeza pia kwa hatua uliofikia, lakini asante.
Nashukuru mkuu. Nashukuru.
Lakini naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Juliana Shonza aongee mawili matatu kuhusiana na uzinduzi huu wa taasisi hii.
Yeah.
Mheshimiwa, karibu sana.
Asante. Jamani, habarini ya mchana.
Ndio.
Poleni na majukumu. Kwanza kabisa nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo, lakini kwa kweli nikiri tu kwamba nimeshangazwa sana na kitu ambacho nimekiona leo hapa, kwa sababu alivyonipa hii taarifa kwamba niweze kufika kwa ajili ya kuja kuzindua ofisi yake pamoja na TV yake kwa maana ya online TV, nilijua kwamba nakuja kuja kuzindua ofisi, lakini kumbe nimekuja nimekuta mambo yani ni mengi.
Mambo ni moto.
Mambo ni mengi na ni vitu ambavyo naweza nikasema kwamba ni vitu ambavyo hatukuwahi kuwa navyo huko nyuma. Kwa hiyo mimi kwanza nianze kwa kupongeza sana Duma.
Nashukuru. Nashukuru mheshimiwa.
Hongera sana. Yaani kwa kweli unatufanya sisi tukiwa kama viongozi wa sekta hii ya filamu kwa maana sanaa Tanzania tunajisikia proud sana na wewe kwa sababu umekuwa ni mpambanaji.
Nashukuru mheshimiwa.
Na nakumbuka mwaka jana nimepata fursa ya kuzindua filamu zako nyingi sana.
Kila mbili.
Na mara mbili nimezindua filamu mbili zote kwa pamoja, kitu ambacho si kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo namna gani ambavyo Duma anajituma sana na anafanya kazi kwa bidii, lakini vile vile anaheshimu kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kwa leo mimi nikupongeze sana, na sisi kama wizara tunatambua sana jitihada kubwa ambazo unafanya katika kukuza sekta hii ya filamu. Na kwa kuwa leo umezindua, hii ni ofisi ambayo ni tunasema kwamba ni production area ya masuala ya filamu, kwa maana uzalishaji wa filamu utakuwa ukifanyika hapa. Na tunafahamu kwamba imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana, hususan kwenye masuala ya filamu. Tuna changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kuweza kupata sasa maeneo au ofisi ambazo zitatumika kwa ajili ya kuweza kufanya production.
Tumekuwa na production ambazo ni chache na ziko miaka mingi, tunajua ni zile zile, ukitaja ni zile zile, lakini zimekuwa uongezekaji wake umekuwa ni mdogo, ni wa kusuasua. Kwa hiyo hiki ambacho umefanya ni kitu kikubwa sana ambacho naamini kitatoa sasa fursa kwa wasanii wengine waweze kuja kuona namna gani ambavyo wataitumia ofisi yako. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Lakini pia kama ambavyo umezungumza, tunatambua kwamba changamoto ya pili ni masuala ya ubora wa kazi. Na hilo tumekuwa tukilizungumza sana na tumekuwa tukiwasilia sana wasanii kwamba watengeneze kazi ambazo zina ubora. Na kama mnavyofahamu Tanzania sasa hivi kwenye masuala ya utengenezaji wa filamu tuko vizuri. Yaani ukizungumzia filamu Tanzania, ukiweka kwenye ile rank ya nchi zote za Afrika, Tanzania tunashika namba 2 ikianza na namba 1 ambayo ni nchi ya Nigeria. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la ubora, kwa kweli imekuwa ni changamoto. Kama kwa mwaka tunaweza tukazalisha filamu 800 mpaka 1500. Lakini sasa ukichukua filamu zote 1500 unakuta zile ambazo zina ubora, unakuta ni filamu ambazo ni chache sana. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya quality au ubora wa filamu ambazo zinatengenezwa Tanzania, lakini zile ambazo sasa zitaweza kuweza kucompete kwenye yale masoko ya kimataifa, kwa sababu tunajua biashara yote ni ushindani. Na sisi tumekuwa na wasanii wengi wazuri, lakini bado tunakiri kwamba swala la ubora limekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapoona vitu kama hivi vinafanyika, manake ni vitu ambavyo moja kwa moja vinaunga mkono jitihada ya serikali za awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano kwenye kukuza sekta hii ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi ninakupongeza na ninaamini sasa kwamba mahali hapa sasa itakuwa ni hub ambayo filamu ambazo zitapikwa hapa zitakuwa ni filamu ambazo zina ubora. Kwa hiyo mimi ninakupongeza sana na ninatambua sana jitihada zako ambazo unafanya kwenye kukuza hii sekta ya sanaa.
Shukrani.
Lakini kubwa ambalo nimeliona hapa, nasema kwamba ni kitu ambacho hakikuwepo miaka ya nyuma huko, hakikuwepo. Tunajua kwamba hii ni ofisi kwa ajili ya production, lakini hapa pia ni production pamoja na location. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kutokea miaka yote, hakuna ofisi ambayo ina production ndani nchini Tanzania, hakuna. Kwa hiyo mimi sasa nikiangalia kwa jicho la tatu naona kwamba sasa hivi tunaanza kumpata yule tunasema kwamba Kanumba mpya tunamuona sasa anazaliwa, na huo ndio ukweli, ndio uhalisia. Namuona sasa Kanumba mpya kwa sababu yes, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba, kwa hiyo naamini hata hiki ambacho umekifanya hapa kwamba hapa pana location ni vitu ambavyo umeviona kule nje.
GMO amemtunga jina anaitwa Tyler Perry.
Umeenda umeangalia kwamba wenzetu kumbe si lazima mtu uende ukodi nyumba za watu, labda ukodi hoteli, kumbe unaweza ukatengeneza sehemu ikawa studio lakini na location pia zikapatikana humo ndani. Kwa hiyo ajili watu ambao ni professional. Kwa maana at least mwanahabari nyinyi sasa ambao mko hapa ndio naongea na nyinyi sasa. At least basi muwe na hata ile diploma, tutaka diploma tu. Na hii sheria ni 2016 lakini tumetoa grace period ya miaka 5. Maana yake ikifika mwakani mwaka 2021 mwezi wa 10 hiyo sheria itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tumewapa grace period ya miaka 5 kwamba yule ambaye hajasoma aweze kusoma ili sasa kazi zenu kwanza ziheshimike. Tunatamani kuona kwamba sekta hii ya habari inaheshimika kama ambavyo taaluma zingine zinaheshimika. Isiwe tu kwamba kila mtu ambaye anajua kushika kamera anajiita kwamba mimi ni mwanahabari. Hapana, tunataka professionalism kwamba kitu ambacho mtu anakifanya amekisomea na anakifahamu. Na nimefika kwa sababu hapa pia nimefika nimemkuta kuna kijana mmoja amegraduate TSJ mwaka huu, huyu hapa.
Ndo kijana wangu.
Yes, kijana wako cheti chake nimempa mwenyewe na nimekisaini mwenyewe.
Ndo hapo ndo kaajiliwa.
Kwa hiyo amefanyaje? Yani amekidhi vile ubora. Kwa hiyo anajua hii kwamba hii ni taaluma na ninaamini kwamba atakusaidia sana. Kwa hiyo mimi niwaombe wale ambao bado hamjakidhi hivyo vigezo. Jamani, tumebakia na muda kama mwaka mmoja, mjiongeze, mwende mkasome jamani, ili muheshimike, ili mpate zile press card, kwa sababu lengo letu nataka kwamba muheshimike hata inapotokea ikitokea zile dhifa labda za kiserikali, dhifa zile ambazo ni za kitaifa, inakuwa rahisi kwa sababu una kitambulisho. Hata kama ni Ikulu una kitambulisho chako, unaruhusiwa kuingia, lakini hivi huwezi kuruhusiwa kuingia. Kwa hiyo lengo ni jema. Kwa mimi niwaombe mfanye kazi vizuri, lakini natamani sasa kuona pamoja na kwamba Tanzania tumeachia uhuru sana vyombo vya habari, lakini hata nyinyi wenyewe basi muangalie hata hizo habari ambazo mnazitoa. Yako mambo mengi ya kuzungumzia. Hatuwezi kusema kwamba msiende kabisa, kwa sababu vitu vya udaku ndio vitu ambavyo mnavipenda. Niseme online TV, yani mnapenda sana stories zile, nani kafanya nini, nani katoka na nani. Sio mbaya udaku uwepo pale, kwa sababu vitu ambavyo vinafurahisha, vinaburudisha, lakini pia muangalie namna gani ambavyo mtasaidiana serikali kwenye kusukuma zile ajenda za kimaendeleo za serikali. Serikali ya awamu ya tano inafanya kazi nzuri, iko miradi, kuna mambo ya SGR, kuna mambo ya hospitali. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo ununuzi wa ndege, vitu vingi ambavyo naamini mnaweza mkasaidiana serikali na mkasukuma ajenda za serikali, kwa sababu lengo sio kwamba nchi yetu inakuwa